Hata kama ungekuwa unatamani una chombo kama hii Malaika, alafu utamani mwanamke mwingine, sio utakuwa umerogwa. Mimi siwezi kutamani, siwezi kufanya upumbavu. Sawa? Kwa hiyo tunaenda sasa hivi au jioni?
Wewe sasa mpigaje wewe? Anapiga simu shangazi nani?
Hapana, ni mimi. Ah, nisamehe mama.
Kaa kimya. Shangazi umemwambia shangazi. Shangazi umemwambiaje? Kama tulie. Kaa kimya. Ya kwangu niachie mimi. Ya shangazi mwachie shangazi. Mshagombana.
Kuna mwanamke mwenzako huko anaonewa, anapigwa. Huyu mume wake inaonekana ana elimu. Mwanamke apigwi. Hata kama utaamua kumpiga mwanamke, basi mpige kwa kofi la panga. Hata wahenga wanasema eti panga, kanga. Sawa, kanga zinauzwa 7,000 tu. Unaenda kununua kanga unampiga, lakini jamani itakuwa mangumi. Unaona mwanamke anateseka huyu. Mwanamke mwenzako anateseka huyu. Sasa naomba unisikilize, kwa kuwa mimi ni mtetezi wa wanyonge. Wacha niende nikamsaidie mwanamke mwenzako asiendelee kunyanyasika. Huyu mwamba mimi nikimkuta anampiga mwanamke, nitakachomfanya Mwenyezi Mungu ndo anajua.
Bata, nimekuona rafiki yangu. Mguu ulikuwa unakuja nyumbani kwako.
Yaani kama basi tulikuwa tunawazana na mimi naye huu mguu ulikuwa unakuja kwenu.
Shogangu, mimi nina mazito.
Mazito yapi tena?
Ah, sijui hata nianze wapi kukuelezea.
Anzia hapo hapo unapotaka kuishia.
Kakaangu amefariki. Lakini cha kunishangaza, amekufa kifo cha ghafla sana. Nilikuwa nimeenda kuteka maji kisimani. Nilivyorudi nyumbani nikakuta kakaangu amelala na amekufa. Ghafla akatokea Meli, ananiambia kakaangu hajafa, ila amechukuliwa tu kimazingara. Alafu ameniambia kwamba nisimwambie mtu yote wala nisilie na nisitangaze msiba kabisa. Na cha kushangaza ameniambia kwamba nimwagize mtu aende kijiji cha Malenge polini kumtafuta kakaangu.
Hey, mbona kumeanza kuchangamka shogangu? Toka lini mtu afe usilie na ni kaka yako? Na wewe unavyojua pale baada ya kaka dada. Leo hii afe eti usilie, we kuweza. Na wewe umesikiliza kabisa na ukamwamini. Ndugu yangu, kama mtu kafa, achana na mambo ya Meli. Mimi nipo rafiki yako. Kama kulia tunalia wote, lako langu langu lako. Mguu huu sasa hivi acha nikalike msiba ndugu yangu. Niulete msiba nyumbani tuzike. Au kuna jipi hapo? Kwani dunia inaenda kasi. Hivi kweli kabisa akiza na wewe kwa unavyoona kabisa mtu amekufa uambiwe kuna mtu tena atarudi. Wewe anayerudi Yesu.
Kama tutaenda polisi, mimi nampiga kidogo nimuue mke wangu. Eti mke wangu, nasikia jini. Ukisikia nimeenda polisi, sema uzuri nako hiki, wataniweka ndani na kiambia hiki nitoe, kinanitoa. Nitakachomfanya leo, nataka nikakuonyeshe ukenge, naenda kuonyesha umwamba fai. Mi ndo fighter, mi ndo muhuni wa wahuni. Sawa, tumekaa Chamanzi, tumekaa Nungwi, sawa, Kagongwa katika mtaa ambao tulikuwa tunaishi ule mtaa wa vibaka, Iponya, mtaa wa wahuni, mtaa wa Masisela au stendi. Sawa, naomba nisubiri hapa. Mwana wa Zengo handsome wa wachawi, naenda kukionyesha. Sijui njia ni huku, ni huku. Ah, njia ipo huku mbele.
Amekuwa Yesu arudi tena. Hivi unaamini ushirikina kumbe? Mimi nikajua mwenzangu kama mie, mimi mwenzangu mambo ya ushirikina kwangu. Mchawi mwenyewe akifika anaogopa.
Maana siku zote mchawi anamloga mtu anayemwamini. Na mimi na uchawi wapi na wapi? Siamini. Na nilijua shoga yangu na upo hivyo, lakini kumbe wewe mwenzangu unaamini ushirikina. Ndio maana hata pale kwenu hapaendelei. Unajua kwa sababu gani? Mnaamini kulogwa. Mngekuwa hamuamini ule mjengo mngeshavunja mweke mwingine toka ulisi na nyie mpaka leo. Hata kubadilisha hakuna. Shoga yangu akiza nao umezidi. Mimi nachokwambia sasa hapa nasimama kama shoga yako, wa damu akufa na kuzikana. Mambo mengine pembeni. Umguu unabadilisha gia, naenda kualika. Msiba unaletwa hapo nyumbani.
Lakini mwili wake
Hakuna cha lakini. Mimi ndio nishamaliza hivyo.
Nulati. Nulati. Sasa ndo unaenda kufanyaje? Jamani.
Wewe mwongeje? Shangazi mwambie shangazi. Sema zuia. Sema kaza. Ah, kimya sasa. Unasema jirani au? Nyamaza. Ongea kimya. Pumbavu vile. Kaa kimya. Unisikilize kwa makini sawa? Achana shangazi. Ya ndoa niachie mimi. Ya ndani niachie ndani. Vipi unaelekea wapi?
Naelekea chooni.
Kwa hiyo kwangu ni chooni?
Sikuwa na maana hiyo, kwa sababu pale nje kuna mtu nimemuulizia kwamba chooni ni wapi, kwa nimebona na haja kubwa. Ndio akaniambia kwamba pita ndani kuna mlango hivi na hivi, ndo nilikuwa naelekea tu chooni. Nisamee kama nimekukwaza.
Unautaka? Ingia. Njoo.
Hapana baba, sio kwamba mimi nautaka. Na watoto hawa wawili wananitegemea, kwa hiyo siwezi kutoa jicho la tatu. Nisamee sana.
Haya, potea. Potea.
Sema mwanangu na kitu. Sifa mwanaume ni jimu. Sio kwamba mwanaume anakuwa legelege, sio unajua zile. Yaani jimu unapiga jimu kama mimi. Mimi napiga jimu baba, afu mimi ni mwalimu wa jimu. Sawa? Alafu namba yangu pale inaweza utanisearch unapata namba yangu, nakuwa nakufundisha mazoezi. Nitakuwa nakufundisha mazoezi sawa? Samahani.
Upata sekunde hizi? Upotea hapa. Potea! Tungine sio umetoka wapi huko, si Magidinga amekunywa pombe. Wapamia nyumba za watu. Chooni chooni, kwa kwangu mimi chooni.
Yaani kama ungejua usingeninunia. Ungenipa Mkolosai hongera. Unanijua hata jina langu naitwa Mkolosai Zengo mwana wa Zengo Hensa Mawachai. Unaona nilivyo Hensa mwenyewe unanitaka. Unanitaka. Najua unanipenda sema sijajua kama unaongeaga. Ungenipa hongera yule mwamba nimempiga. Unajua kumpiga? Nimefika pale kwanza jamaa katetemeka tu. Nikaingia ndani mlango boom. Sawa? Nikamkamata, nikamfinya, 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 nikamwambia mwanamke apigwi. Sawa? Mwanamke ukitaka kumpiga mpiga kwa kofi la panga. Sawa? Mwamba kaogopa, kajinyea kile chumba wamekunya. Eti wamekunya. Amekunya kile chumba, mke wake ana kazi ya kudeki. Na wewe sasa unisifie, hata kama uongei, cheka, hata kutabasamu, sura umekaza. Utafikiri Idi Amin baba. Alafu sio kijua sasa, mimi ni komando. Idi Amin na Nyerere, mimi nimeshiriki mle. Mimi usinione mdogo mdogo, mwili wangu mdogo, mimi vita ya Idi Amin na Nyerere nimeshiriki. Tena ile jeshi la Tanzania, mimi nilikuwaga captain wa jeshi. Nikafika kule, sawa, kule Uganda, Idi Amin akanipenda utendaji wangu wa kazi. Akanipa milioni 800. Nikamwambia milioni 800 hamna, ni ndogo.
Akapandilia dau. Sawa, milioni 10,000 na hizi 15,000. Nyerere akasema hapana. Nyerere alichokisema, sawa, akaniongezea milioni 30,000. Miaka hiyo nilikuwaga napiga ngumi, bunduki nikishika, fyu, ile ya kushikilia hivi mimi kwa nashika mkono mmoja. Fyu. Kwa hiyo jamaa aliponiona nadhani kanikumbuka. Alikuwa ananiona kwenye movie akiwa mdogo. Twende, nimepiga kidogo niue. Yaani mimi ni mwamba. Unaona jasho? Ah, sasa unasikia? Tangulia kwa sababu hata nikisema nitangulie mimi sipajui tunakoelekea. Lazima nikaulize labda haka. Kumbe hata majina wanaga makalio. Kuna jamaa aliimbaga Jini Jini ananipenda sana mimi. Kumbe alipendwa na mtu hana makalio. Wangeniletea mwenye msango anda. Unafikiri angetoboa? Dakika mbili na ama boba, amuingiza kwenye mabora. Tayari ningeula mzigo, alafu nikapita hivi. Mungu asante. Na wewe kifupi nyundo asante kwa kuniletea mwanamke hana hata mvuto. Kwa sababu angekuwa na mvuto mngenipa majaribu tu.
Mwanangu, nimekuja hapa na nina mazungumzo na wewe. Najua muda huu Edo hayupo. Unaweza kuniambia ugomvi wenu kati ya wewe na Edo ni nini?
Shangazi, kwa kuwa umeniuliza na unataka kufahamu hili, acha tu nikuambie kwa kuwa ni mwanamke mwenzangu, lakini kiufupi ni swala la aibu, kwa sababu ugomvi unaosababisha mimi na mwanao kila siku ananiomba tendo la ndoa, yaani hajawahi kunipumzisha, kila siku anataka tufanye. Shangazi, kuna muda mimi nachoka, yaani siku zangu za kupumzika labda niwe kwenye siku zangu za hatari tu, tofauti na hapo ni kila siku hanipumzishi, na nikimwambia nimechoka, mwisho wa siku naambulia kipigo, matusi, masimango, yaani mpaka nachoka shangazi.
Shoga yangu, huu mguu kama si wako basi unawaka moto. Haujulikani unaenda wapi. Nimekuja kwako shoga yangu. Cha kwanza, pole sana. Cha pili, hongera mwanamke unajitambua. Hapo ungekuwa na tumbo ndugu yangu, ungekuwa umeyachumba. Maana kilichotokea hapa mwenyewe nasisimka. Najiuliza wewe sijui itakuwaje? Na ukiachana na hayo, najiuliza ndugu yangu, sijui nyota imeharibika, sijui ni mkosi, maana hata ndoa hujawahi kuolewa. Nakujua vizuri, usitaki unizungushe zungushe hapa, naelewa hujawahi kuolewa. Alafu bwana mwenyewe Budalo. Goodbye amekufa.
Amekufa?
Utaki au mpaka nikachukue phone tuongee kwa njia ya simu. Budalo amekufa. Na hapa ninapozungumza na wewe maiti iko ndani. Wewe kwa kuwa ni mtu wa karibu, tena tuseme mama Budalo, na kuomba ujiandae uelekee kumstiri huyo bwana wako Budalo. Inaweza kuwa kuna vitu alikuwa amekupa au anavyo kwenye nguo pale, maana nasikia chali cha mende uwanjani katikati ndi.
Pole sana mwanangu. Najua unapitia maumivu makali kwenye ndoa. Ndoa inahitaji uvumilivu sana.
Shangazi, mimi nimekuelewa. Kwa upande wangu mimi hakuna shida. Ndoa yangu naisimamia vyema na pia naiheshimu sana. Pia nampenda mume wangu, lakini anachokuja kunichanganya ni swala la ukali. Mwanao ni mkali sana mama yangu, yaani ni mkali, ni mkali. Kwanza mume wangu mimi kila akija hanaga hata muda wa kuzungumza na mimi. Yaani yeye akitoka kazini hana hata muda wa kuzungumza kama familia, hana muda wa kukaa kama baba wa familia. Yaani ukikosea kosa dogo tu linakuwa kubwa, maugomvi kila siku mpaka majirani wametuchoka. Mtaani kote huko nasemwa mimi kila siku. Shangazi, jaribu kuzungumza na mwanao.
Sawa mwanangu, sina muda wa kukaa hapa. Na hili swala uliloniambia talifanyia kazi mwanangu. Acha mimi niende.
Sawa shangazi, mi nimekuelewa.